Dipper Rato bana, we ni moja kati ya mabinti warembo pia ambao wanapatikana ndani ya Arusha, lakini pia Tanzania. Tumeona hivi karibuni mabinti wengi wanapenda kutoboa ulimi. Kwa upande wako nikikucheki hapo umetoboa kidevu kidogo, lakini pia umetoboa pua, masikio freshi. Dipper Rato, lini naona toboa ulimi? Pisi fulani tunaona pisi za kwenda zinatoboa ulimi. Vipi kwa upande wako? Ni upendelee kutoboa ulimi au ni muda sahihi pia hujafika? Lakini pia kama unatoboa ulimi, tungependa utuambie ni kwa nini siku moja tutarajia utatoboa ulimi.
Kwa kweli chali yangu kwa hapa nilipofikia kwenye maisha yangu, kama unavyoona matobo ni ya kuzidi, vipini ni vya kutisha. Sasa hivi kilichobakia mimi nachotoboa ni maisha tu. Sasa hizi ni kutoboa maisha. Yaani maisha ndio kitu nataka kutoboa. Hivyo vingine vyote aisea ni marinjirinji. Sasa hivi mauhakika ni kutoboa maisha. Mtu akitaka yeye atoboe hata nywele ni mpango wake. Mtu akitaka atoboe hata kucha, atoboe hata mguu. Unaonaga ile design waliekeaga wale watumwa, ile minyororo kwenye mguu umetobolewa ikapitishwa kwa fiado ikatokea huko. Mtu atoboe hata hivyo, atoboe hata shingo iwe na ventilation. Lakini mimi kwa sasa hivi ni kutoboa, ni maisha tu chali yangu. Nikishatoboa maisha tu imekwisha hiyo.
Tuibie siri kidogo, mbali na masikio, pua, kidevu chako, ni sehemu gani ingine pia Dipper Rato alishawahi kuitoboaga kipindi hicho, labda hajafikia maamuzi ya kusema leo bana, mimi sasa hivi inabidi nitoboe maisha ndo kilichobaki?
Yaani unamaanisha tobo la mwisho nilotoboa? Mimi nimetoboa moyo chali yangu. Kwa ndichi huko ndichi kuna sehemu nimetoboa nikaweka mavitu yangu huko nikakaa kikuu. Kwa hiyo satellite inasoma fresh sana.